Sisi kama Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora tumekuja vile vile kushiriki. Sisi si wakulima wala si wafanyabiashara, lakini madhumuni ya kuja Mbeya kwenye maonyesho haya, lengo letu kubwa kabisa ni kuja kutoa elimu. Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora jukumu lake kubwa ni kulinda na kuimarisha haki za binadamu, lakini kwa muktadha huo, tunapokuja katika maeneo kama hayo, tunategemea katika banda letu la maonyesho pia tuweze kuwaelimisha wananchi, lakini vile vile kusikiliza malalamiko yao ambayo yanahusiana na ukiukwaji wa misingi ya utawala bora, lakini pia uvunjwaji wa haki za binadamu. Na tunapotoa elimu, elimu hii inahusu zaidi masuala ya haki za binadamu, lakini na misingi ya utawala bora. Kwa hiyo tunapofanya hivi katika maadhimisho kama haya, na sisi vile vile tunachangia kwa sababu tunakuja katika maeneo ambayo wananchi wengi wanakuwepo. Na kwa mwaka huu kauli mbiu inawazungumzia zaidi wakina mama na vijana katika kuangalia misingi inayohusiana na masuala ya chakula. Na sisi tunaunga mkono jambo hili na tunamshukuru sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye ameipendelea Mbeya na kuleta maadhimisho haya tena kwa mara nyingine hapa. Sisi kama Tume ya Haki za Binadamu tunajua kwamba kuna haki za aina mbalimbali, lakini haki mojawapo ni haki ya kufanya kazi, na imesisitizwa katika kauli mbiu kwamba vijana na wakina mama ndio jeshi muhimu sana katika uzalishaji.